Kazi yetu ya kutafutia rais kura imekuwa ngumu.
Ndugu zangu wakubwa kwa wadogo, wazazi wangu popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Kipindi ambapo tunaanza kanda hii, ningeomba nitakapokuwa ninasoma komenti zenu nione mahala ambapo unanitazama kutoka. Kama uko Kenya, ninaomba uweze kuniambia county. In fact, unaweza watu ukaniambia your nearest town. Na wale ambao mko nje ya Kenya, ninaomba vile vile muweze kuniambia taifa ambalo ulipo, mahala ambapo nazidi kutafuta riziki, angalau uweze kubadilisha mazingira pale nyumbani, ulishe familia. Mnaelewa wengine wetu tumelelewa kwenye mazingira ambayo ni magumu. Ninajua kwamba kuna ndugu zetu ambao wako sehemu mbalimbali wanatafuta riziki ili kuweza kubadilisha taswira pale nyumbani. Karibu tuzungumze siasa ambazo zinazidi kutokota katika taifa letu la Kenya. Ni kama viongozi ambao wako kwa hii serikali ya Kenya Kwanza, au tuseme broad based ya William Ruto, wamegundua ni vigumu kumpigia kampeni Rais William Ruto kwa wananchi. Leo Jumamosi ya tarehe 9 Mei mwaka 2026 nimemsikia waziri wa cooperatives Bwana Wycliffe Ambetsa Oparanya akilia peupe mbele ya kamera akiwa ameshika kipasa sauti kwamba imekuwa vigumu kumpigia Rais William Ruto kampeni. Eti imekuwa vigumu kumtetea William Ruto na kumpigia kampeni kwa wananchi. Je, ni kwa nini Oparanya analia? Na ni kwa nini Oparanya anasema kwamba imekuwa vigumu kumuuza William Ruto kwa wananchi? Kindly, ninapokuwekea hii kando uweze kuisikiliza. Ninakuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali piga subscription. Alafu ukishapiga subscription, turn on the notification bell. Kisha like video. Ukilike video automatically unakubali kazi ambayo ninaifanya. Mkilike wengi hii video inakuwa recommended na YouTube kuelekea kwa wasikilizaji wengi na watazamaji wengi. Tafadhali angalia ikanda.
Sasa wanafanya kazi yetu kuwa ngumu. Kazi yetu ya kutafutia rais kura imekuwa ngumu. Ukienda mahali unaulizwa kwa nini fulani alifukuzwa. Hata kule kwa bunge wanafukuza wengine, kule kwa bunge wengine wanataka kufukuzwa. Na hii ni kipindi cha lala salama. Hiyo itasaidia sisi. Tunataka sisi wote tuwe pamoja wakati huu. Kama mtu amekosea, sema sorry, tuendelee mbele. Tukifika 2027 tukae chini na tuuziane, tuulize, wewe ulikuwa umekosa hii.
Karibu wapenzi watazamaji, niwachanganulie kwa marefu na mapana. Hii hotuba ya Bwana Oparanya inamaanisha nini? Unajua ni jambo la kushangaza kipindi ambapo unaona waziri analia mbele ya kamera eti kwamba kumuuza Rais William Ruto imekuwa kibarua kigumu kwa wananchi. Kwanza wache niweze kumuuliza Bwana Oparanya, tangu lini au tangia lini mawaziri wakaanza kupiga kampeni? Kwa sababu mimi ninajua hii katiba ya mwaka 2010 inazuia mawaziri kushiriki kwenye siasa. Lakini katika taifa letu la Kenya, unajua viongozi kufuata katiba ni ngumu. Lakini kipindi ambapo waziri mwenye anamuwakilisha rais analia peupe eti kwamba kumtetea Rais William Ruto imekuwa kibarua kigumu. Puuza haya ambayo Oparanya amesema, oh, sijui wabunge fulani pale bungeni wanatolewa kwenye kamati mbalimbali, ndio inafanya wananchi wanachemka kwa ground mpaka wanakataa kukubali kwamba wamchague William Ruto. Wachana na hiyo. Hauwezi ukapata mwananchi mwenye yuko na akili timamu Anaanza kukasirika eti sitapigia William Ruto kura kwa sababu ametoa mbunge wangu katika kamati mbalimbali pale bungeni. Hiyo kamati ambayo mbunge anashikilia pale bungeni haiwezi kasaidia mwananchi hapa chini, haiwezi. Kwa hivyo Bwana Oparanya kuja kuzungumza eti kwamba wananchi wamekataa kukubali kumpigia William Ruto kura 2027 eti kwa sababu kuna wabunge ambao wananyofolewa kamati mbalimbali ambazo wanashikilia pale bungeni, ni upuzi, ni uongo. Ukweli uliopo ni kwamba wananchi wamekataa kumpigia William Ruto kura 2027 kwa sababu ya mateso ambayo wananchi wanapokea kutoka kwa hii serikali, whether you like it or not. Ushuru mkubwa bwana ndio umeweza kufanya wananchi wengi wamekasirika na huu utawala. Mfano, bajeti ya 2026, bajeti ambayo italetwa bungeni mwezi ujao, ni kubwa kuwahi undwa tangia Kenya yetu ilipojipatia uhuru. Bajeti yetu ya mwaka huu ni zaidi ya 4.3 trillion. Na hiyo bajeti, mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, itakuja kuongeza ushuru kwa mwananchi. Sijui kama unanisikiliza. Itakuja kuongeza ushuru kwa mwananchi. Na hiyo bajeti, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, cha kushangaza, maendeleo yamepewa pesa kidogo, lakini Ikulu imeweza kupewa pesa nyingi. Mpaka unashangaa hizi pesa ambazo zinaenda pale Ikulu hazifanyi maendeleo. Mbona wananchi wanawekewa ushuru mwingi kipindi ambapo hata maendeleo hayajaweza kupewa pesa nyingi? State House peke yake, executive imeweza kupewa pesa nyingi, alafu utaniambia eti kwamba wananchi watafurahia? Na mnaelewa kwamba hii ni bajeti ambayo imeweza kuundwa tukielekea uchaguzi. Hii bajeti, mpenzi mtazamaji, ndio wameunda wapate pesa nyingi za kuhonga wananchi, za kupigia kampeni, kuchaguliwa tena. Ngoja ngoja nyinyi June, mimi unajua ninapata taarifa mapema. Imagine mama zetu, baba zetu ambao wanauza mtumba, Wakenya ambao mnauza mtumba, wameweza kuleta ushuru kwa mtumba ambao mnanunua muuze. Kuguza sekta ya mtumba ni kana kwamba unafukuza wananchi warudi nyumbani. Bwana Oparanya hataki kukubali kwamba wananchi wamekataa kuchagua serikali ya William Ruto kutokana na ushuru. Amepita kando kando kumwambia William Ruto eti kwamba wananchi wamekataa kukuchagua au wamekataa kupokea stori zako za two term eti kwa sababu umeanza kuondoa viongozi pale kwenye bunge la kitaifa, kwenye kamati mbalimbali. But the real issue is this: wananchi hawataki stori ya serikali kwa sababu ya ushuru. Vijana wengi hapa nje, rika yangu, by the way, I'm turning 28 this month. Yeah, on September, kuniradhi. I'm turning 28 September. Ninazeeka nikiwa kijana. Ninazeeka nikiwa kijana. Kuna rika yangu hapa nje ambao wamemaliza university, ambao wamemaliza colleges, ambao wako na masters, waliahidiwa watapewa kazi na hii serikali, ila hii serikali haijaweza kuwapea kazi. Vitu ambavyo tunapewa ni theatrics, tunapewa tu hadithi. Oh, sijui serikali imeunda kazi sijui milioni 5. Sasa mpaka wananchi wanakaa tu, Vijiweni wakijiuliza hizi kazi ambazo serikali inasema eti kwamba imeunda milioni 5 ziko wapi, kipindi ambapo most of the youths, 90% of the youths outside here, they are jobless. Bwana Oparanya hataki kumwambia President Ruto hilo, hataki kumwambia President Ruto hilo kwamba ground imekukataa kwa sababu vijana wamekosa kazi. Anamwambia tu kwa sababu wengine wameondolewa kwenye viti mbalimbali, ndio maana wananchi wamemkataa. Hapana, the shock that is waiting for President Ruto come next year, sijui atapelekwa hospitali gani, Nairobi Hospital ama wapi, kwa sababu the ground is so hostile for President Ruto. He cannot address the crowd without kuwapea pesa. Wale ambao unaona anazungumza na wao lazima waonge. He cannot. The cabinet secretary for Ruto's government himself has confirmed to Kenyans that you cannot sell President Ruto to Kenyans. Hawezi ukamuuza. Imekuwa vigumu, maisha yamepanda. Angalia hata wameongeza mafuta bei. You know, President Ruto is so funny. Anaongea, he creates the problem, alafu anajifanya kwamba yeye ndiye ametoka juu mbinguni, anataka kusolve yale matatizo. He creates the problem and tries to solve that problem he has created so that he can be seen as an angel. Wakenya wamechanuka, Wakenya si wajinga. This government is unpopular kwa ground. Kwa hivyo haya maneno ambayo waziri anatuambia hapa, oh, sijui William Ruto amekataliwa, kuuza William Ruto kwa ground imekaa kazi ngumu kwa sababu oh, sijui kuna watu ambao wananyang'anywa vyeo vyao. Kenyans hawataki vyeo. Kenyans wanataka kazi. As we speak hapa kwa ground kuna barabara ambazo hazijaundwa. Kuna barabara ambazo hazijaundwa. Msimu kama huu wa mvua, matope tupu. Msimu kama huu wa mvua kwa ground ni matope tupu. Usipokuwa na gumboots utapita. Ukikuwa na gari itakwama. Wananchi wanataka masomo yakuwe bora, kwa sababu kama unataka kusupport, kupiga jeki jamii, rahisisha masomo, kwa sababu masomo ndiyo angalau yatainua familia maskini. Mtoto wao atasoma, alafu kesho apate kazi, ainue familia maskini. Usipopiga jeki familia maskini, umefanya kazi ya bure. Na familia maskini kuipiga jeki, unaipiga jeki kwa kuweza kufanya nini? Kwa kuwarahisishia maisha, empower the education and the rest of the things. I don't know what is your take, ladies and gentlemen. May God bless you. What can you tell President Ruto? The cabinet secretary himself has confirmed to us that selling President Ruto kwa ground imekuwa vigumu. Wewe ni two term ama one term? Asanteni sana.